Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tujitahidi kukipata na kukisoma kitabu hiki. Natamani kila familia iwe na nakala ya kitabu hiki kama rejea wakati wa kushughulikia masuala ya mirathi, kwani matukio hayo hatuwezi kuyakwepa. Waislamu wenzangu wote tunafahamu kuwa kufa kupo kwa kila mmoja wetu siku yake ikifika. Ni vyema tuwe na maandalizi mazuri ili kuziepusha familia zetu na mitafaruku, chuki na dhulma zinazohusiana na mirathi, kwa sababu unajua kwamba wana siku zinasogea. Ni vizuri wakati mwingine mengine haya uanze kuyafikiria. Ngoja ana ugumu kuanza kufikiria kwamba basi ngoja nipange mambo kwa sababu naweza nikafa. Nao ni gumu kulifikiria, unaweza kusema pengine unachura utakufa kweli. Lakini ni vizuri kukubali kwamba kipo tu. Kwa hiyo ni vizuri kuyaweka mambo vizuri nzima. Mheshimiwa Mufti, wageni walika, ni imani yangu kwamba kuwepo majaji wa mahakama kuu na kuwepo mwakilishi wa jaji mkuu, na kwa maneno aliyoyasema, watendaji wa vyombo vya haki na utetezi ikiwemo jeshi la polisi, Deputy Commissioner Maria yupo, unadhihirisha kwamba kitabu hiki kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na kwamba kimeletwa wakati mwafaka kwa ajili ya matumizi. Natumai kitabu hiki kitakidhi kiu yenu katika kusimamia haki kwa upande wa mirathi miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema kutoa wito kwa wadau mbalimbali wakiwemo mashehe, taasisi za Kiislamu, taasisi za utetezi wa haki kutoa mafunzo juu ya utaratibu wa mirathi katika Uislamu ili Waislamu wakishaelewa wakafanya vyema, na huko mahakamani panakuwa ni sehemu tu ya kuthibitisha na kuidhinisha mchakato wa mirathi badala ya kuwa mahali pa kuzozana. Kwa pamoja na kitabu hiki cha mirathi katika Uislamu, Sheikh Issa Othman pia ameandika vitabu vingine ambavyo vitatambulishwa pia leo. Vitabu hivyo ni mwongozo wa ndoa katika Uislamu, kuahirisha mambo katika Uislamu, kudhibiti na kusuluhisha migogoro katika Uislamu. Na mimi kuna kimoja hapo niliandika dibaji hapo. Bila shaka vitabu hivi pia vitakuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha familia na kutoa elimu muhimu sana kwa ustawi wa jamii ya Kiislamu. Na washauri Waislamu popote walipo wajitahidi kuvisoma vitabu hivi vilivyoandikwa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ni vitabu vizuri sana. Narudia kutoa pongezi zangu za dhati kwa Sheikh Issa Othman Issa kwa kuandika kitabu muhimu sana kwa jamii ya Kiislamu.
Kwanza ni mpongeze Sheikh Issa Othman kwa kutekeleza maneno ambayo niliyazungumza kwenye ofisi yetu, ofisi ya Mufti pale barazani, ya kuwataka wajumbe wa Baraza la Ulama na mashehe wengine wote kuingia katika tabia ya kuandika, kushika tabia ya kuandika vitabu kwa ajili ya kuelimisha umma. Na nikapendekeza ni vizuri Tuanze na uandishi wa mirathi, vitabu vya mirathi, vitabu vyenye kuhusiana na nyasia na mirathi, yaani umma wa Kiislamu na hata wasio kwa Waislamu wanahitaji kujua Waislamu wakoje, wajue wasia katika Uislamu ni kitu gani, na wajue mirathi ya Kiislamu ni nini, ni kitu gani na ina umuhimu gani. Na kwa haraka sana Sheikh Issa Othman aliitikia wito huu na akaingia katika kazi ya kuandika kitabu hiki cha mirathi. Na nilimwambia kiandikwe kitabu kwa atakayeweza kuandika kitabu chenye lugha nyepesi, chenye mweko mwepesi ambao utamfanya kila anayesoma aweze kujua kwa wepesi. Nilisema hivyo kwa sababu vitabu vingi vya mirathi vimetungwa, si kama hakuna, kuna vitabu vingi vimetungwa vya mirathi, lakini vyo vyenyewe ni vizito, vigumu sana kuvijua. Kinahitaji hata hicho kitabu chenyewe kimeandikwa kwa Kiswahili, kisha apatikane mwalimu wa kumfungulia yule anayesoma. Nikamwambia Sheikh Issa, kwa kuwa umeitikia wewe wito huu, kiandike kitabu ambacho kilichokuwa na wepesi wa lugha, wepesi wa kufahamika, wepesi wa mashiko kwa kila atakayekuwa anaweza kukisoma, awe Muislamu au asiwe Muislamu. Na baada ya kutengeneza rasimu ya kitabu, aliniletea kuipitia, nikaipitia neno kwa neno, nikaona ameandika vizuri na nimeona kitabu ambacho kina msaada na kinachoendana na wakati tuliokuwa nao katika kufahamu elimu ya mirathi.
Maisha ya mwanadamu yamegawika sehemu mbili. Kuna sehemu ya wakati wa uhai wake mwenyewe yupo anaishi, upande huo kuna sheria zinamuelekea. Halafu kuna hali ya umauti wake baada ya kufa. Kitabu hiki kinajielekeza zaidi kuzungumzia kwenye kile ambacho mwanadamu anakiacha baada ya kufa. Nini kinatakiwa kifanyike, utaratibu wa kugawa ukoje, na nani anastahiki ya kupata nini kwa mujibu wa namna alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye mafundisho yetu ya Kiislamu, suala la mirathi ni jambo zito sana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba jambo la ugawaji wa mirathi Mwenyezi Mungu amelisimamia mwenyewe. Hakuliacha kwa malaika, hakuliacha kwa mitume, amelisimamia mwenyewe na akabainisha na kugawa ugawaji ulio mzuri kabisa. Kwa hivyo kitabu hiki kinajikita kueleza ule utaratibu, mipango, mafungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ya kugawa katika mali ya mwanadamu mara baada ya kufa, utaratibu uweje ili uweze kufatwa. Kwa hiyo yote yaliyozunguka ndani ya kitabu, kwa wale ambao watakipata, na taraji nyote mtapata fursa ya kukisoma, itakuwa ni kuhusu hayo, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka na kutufahamisha tutambue na kufata hivyo. Kama ambavyo baada ya kuelewa tutaona ndani ya kitabu kwamba kwa Muislamu mara baada ya kufahamu utaratibu huo hana namna ya kutafuta njia nyingine ya kugawa mali ya marehemu zaidi ya kufata mwongozo huo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Kwa hiyo kwa kifupi, maelezo ya kitabu yanajikita zaidi kwenye maisha ya mwanadamu, ile hali yake baada ya kufa, katika kile anachokiacha hapa ulimwenguni, nini kinatakiwa kifanyike, kigawiwe katika utaratibu gani, nani anastahiki kupata na nani hastahiki kupata. Ndiyo yote hayo yamo ndani ya kitabu chetu hiki cha Mirathi ya Kiislamu. Kwa maelezo haya.